Jamal Sudi Mtegeta, Hamisi Mcha tayari alikuwa ameshashika kasi, pasi ikapigwa nyuma. Ali Ramadhani Oviedo anatendeka madhambi sasa, anaambiwa Chazi Lamfia umemfanyia ndivyo sivyo. Justin Omar Bilali aliinua lile daruga, mwamuzi akatafsiri kwamba si mchezo wa kiungwana. Justin Omar Bilali inazimwa ile shambulio na Hassan Idi Kapalata. Kibacha anakwenda na kwa mfupi. Justin Omar Bilali atambaliza kwake mlinda lango wake Manyika Peter Manyika, naye anataki hata lawama na urudisha huko huko kama ulivyokuja. Begwa moja pembeni kule, Israel Patrick Mwenda cheza na Kenny Ali Mwambungu, weka mpira moja mrefu kwa Kenny, anachukua George Amani wao, weka gambani uzuri kweli kweli. Anaanza kwa Henrik Vitalis Nkosi, chomekwa tena ndani huku, anajitahidi Jamal Sudi Mtegeta. Ali Ramadhani Oviedo anababatiza, mwamuzi anasema ulichezwa kwa mkono na Saif Abdullah Rashid Karie. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Pasco Joseph kutoka Manyara amethibitisha hilo. Ulikwenda haionekani dhahiri sana, lakini mwamuzi msaidizi ndicho ambacho amekiona na ametafsiri hivyo kuwapa faida KMC. Yanatendeka tena madhambi? Hapana, anaambiwa mtu alizidi. Tayari wameshaanza haraka haraka. Israel Patrick Mwenda anaangalia apitishe wapi, hizo ndani kwenda Abdul Hilal Hassan, lakini wanazuia vijana wa Dodoma Jiji. Jamal Sudi Mtegeta cheza na George Amani Wawa. Henrik Vitalis Nkosi anazunguka tu pale kwenye dimba la chini, hana wasiwasi. Mmoja wa wachezaji ambao wamesajiliwa na Dodoma Jiji wakati wa kipindi kifupi cha usajili, George Amani Wawa anapandisha ndefu kwa Jamal Sudi Mtegeta. Haya, anaweka mipango, anaingiza mpira moja ndani huku, weka gambani, poteza ile Dickson Isaac Kambundo. Anakwenda kuanza mlinda lango Daniel Richard, nadhibiti tena shambulio lile. Abubakar Mfaume Ngalema wanachukua umiliki sasa. Hassan Idi Kapalata anakataa kule Kibacha, lakini bado wana Chazi Lamfia jaribu mwenye Chazi Lamfia anakwenda nje, chomekea kama mwanafunzi wa darasa la kwanza vile, nidhamu ya hali ya juu. Chazi Lamfia mara nyingi shuleni wale wanafunzi watukutu wenyewe wachomekei shati, lakini Chazi Lamfia alivyochomekea ni kama mwanafunzi wa darasa la kwanza, bado hajazoea zoea shule. Ama mwalimu wa nidhamu, wengi wanavaa mpaka tai, hata kama shati lake kidogo limebadilika badilika rangi, lakini anaonyesha ile nidhamu ya hali ya juu. Haya, Jamal Sudi Mtegeta bado anaangalia apite wapi. Ali Ramadhani Oviedo anaicheza ile, kwani mpira wa kurusha. George Amani wao anasogea, ameshaanza George Amani wao anarejeshewa tena ile. Jamal Sudi Mtegeta wao anaingiza mpira moja ndani huku Dickson Isaac Ambundo bado anaondoa, rejeshwa tena kama ilivyokuja na skipa Bwana Bakari Kibacha.
Gongwa pembeni kule. Israel Patrick Mwenda jitahidi, lakini anapoteza umiliki wa mpira. Abubakari Mfaume Ngalema, Hamisi Mchamis, Henrik Vitalis Nkosi anafanyiwa madhambi na Charles Ilanfya, alikwenda akawekwa chini. Mpira ni wa kurushwa, wanakwenda kurusha KMC. Kenny Ali Mwambungu avusha mpira moja mrefu, Israel Patrick Mwenda kia anakataa Mbwana Bakari Kibacha. Abdul Hilal Hassan cheza kule Kapalata, bado Hassan Idi Kapalata anazunguka tu mwenyewe pale dimbani. Kenny Ali Mwambungu inawekwa pembeni kule kumtafuta tena Abdul Hilal Hassan, weka ndani kuna gula la kushoto, gongwa kichwa kuna kwenda nje, goal kick. Wekwa ndani ile gula kushoto na Abdul Hilal Hassan. Mateo Anton akajitwisha mpira ukaenda nje. Peter Manyika Peter. Ali Ramadhani Oviedo anaambiwa umemfanyia madhambi Jamal Sudi Mtegeta. Faida itakuwa upande wa Dodoma Jiji. George Amani wao wanakwenda kuweka ule mpira ili aweze kuanza mpira wa ikabu. Anaendelea kutoa maelekezo kwa wenzake. Haya, anainua mpira moja juu huku kabisa kwenda kwa Karie, kwenda nje. Seif Rashid Abdullah Karie leo ameamka nao hawa. Ingiza mpira mmoja na George Amani Wawa akafanya mahesabu ya haraka haraka, na mlinda mlango alikuwa tu anaangalia utakwenda kutua wapi. Jean Baptiste Mugiraneza, Endorvesen Chikupe anainua mpira mmoja juu, lakini nakataliwa na Mbwana Bakari Hamis Kibacha, bado anakwenda kona. KMC wanapata kona upande ule, huwa anapiga Ali Ramadhani Oviedo. Abdul Hilal Hassan ameuacha, nam tayari ameshafika mwenye shughuli yake Ali Ramadhani Oviedo. Kiza kona moja kubwa kubwa huku ndani, kubwa kubwa lile kwa ndani kule nje. Endorvesen Chikupe huyo, ilikuwa kubwa kubwa, lakini kumbe ilikuwa lina mtu wake mwenye kipimo chake. Endorvesen Chikupe. Peter Manyika, mipira mingi ambayo anaianza inapotea potea katikati ya mduara, sijui ishara ya nini hiyo, ni uchovu au mambo ya kizamani yale. Wale wauni wa kizamani unatembea unadundika namna hii, msela. Alafu wakati unaweka dari kinalamba mchanga, asikwambie mtu, hatari hiyo. Angalia namna ambavyo alianza yeye mwenyewe akacheza 1-2 na Steven Sylvester Mganga kamrejeshea tena mali, wakati mlinda mlango anatoka hesabu hazijakaa sawa, yeye akaenda kupasia nyavu ile ya pembeni kuandika bao la pili kwa upande wa Dodoma Jiji. Mambo yanaendelea kung'ara, mambo yanakuwa ni bulbul, mambo swadakta. Iftari inaweza ikawa ni nzuri sana kwa Dodoma Jiji hii leo. Dickson Isaac Ambundo, jazi yake nambari 7 juu ya mgongo, anawafanya vijana wa Dodoma Jiji waendelee kuwa imara. Alishusha ile suruali, ile bukta, ile nusu suruali, akawa anaenda kutembea ile mambo yale wasela wa zamani wale, lazima uwe na direct. Na Wengi waliokuwa ni mabaharia, ushatoka zako, umeshakaa sana.